Kubwa Afrika, Young Africans, chama kubwa Afrika.
Chama kubwa Afrika.
Na unapozungumzia Afrika ni dunia. Huwezi kupata utajiri bila kuja Afrika. Si unaona wazungu wamejazana?
Bana, umenunua bei gani bendera hii mwanangu?
Niambie. Hii bendera 350,000.
350,000.
Siongopi, ni 350,000 kwa sababu ni bendera nzito iliyoenda kuwakilisha chama, iliyoenda kuwakilisha taifa huko nchi za Waarabu.
Na kweli bwana. Namna hiyo wananchi.
350,000 bendera hii hapa.
Nembo inaonekana pale katikati.
Ya wananchi Young Africans.
Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson.
Dickson, umetoka wapi?
Dickson, mimi nimetoka Mbagala.
Unatoka Mbagala mpaka hapa.
Ya Mbagala yani.
Umefika saa ngapi hapa?
Hapa nimefika mida saa 3.
Mapema tu. Na unajua kwamba timu inashuka saa 7 saa 8.
Yes, mapema. Na najua hilo.
Lakini mimi saa 3 tu.
Ya, kwa mapenzi ya timu yangu naikubali Yanga.
Unaikubali Yanga.
Ya.
Vipi hali yako baada ya matokeo ambayo yalipatikana kule Tunisia na namna ulivyo sasa hivi?
Hali yangu matokeo yalivyopatikana nilifurahi sana kwa sababu wapinzani wangu walinibana kila engo, nikawa sina cha kuongea. Nikifurukuta huku oh, kimataifa unambwela. Nikifurukuta huku kimataifa. Sasa nilivyowapiga sasa na mimi nikapata cha kuongea. Ya, kwa hiyo na furaha kubwa sana.
Sasa hizi mnaongea lugha moja.
Ya, lugha moja na tupo makundi, nataka tujue nani ataanza kutoka. Nani atakayeanza kurudi nyumbani?
Mnamtafuta wa kwanza kutoka? Sio kwamba wanaona kama nyie ndo mtawahi kutoka.
Sisi hatuwezi kutoka, tushawasha gari. Gari limewaka. Na kama unavyojua gari likiwaka hapa mwisho wa reli.
Kigoma.
Ya.
Hayo alipumziki hilo.
Alipumziki hilo.
Halina break.
Wewe mwenyewe unafahamu kikosi cha Yanga ni namna gani tufigisu za hapa na pale. Nini mambo ya nini, lakini ndio hivyo. Mwenyewe unajua Yanga mpira unaocheza, mpira mkali. Kwa sababu wale hapa walivyokuja hapa niliwaambia tukienda kwao wasipojidondosha hawatutufunga.
Na niliuona Tunisia.
Wakijidondosha hivyo hivyo watatufunga.
Kwa hiyo walichoponea ni kujiangusha angusha.
Walichoponea hapa ni kujiangusha full stop na kudefense wote. Kwa sababu ukitaka kuamini wale vibonde hata kwa wamedefense, mashambulizi walioshambulia ni machache na wapo kwao.
Na hapo kwao. Ukutana moto wa Babu Kaju.
Ya moto wa Babu Kaju, mtu kama Faridi Musa alivyoingia tu aliyewa ikachafuka hapo hapo yani. Ya. Umeona?
Kaonyesha moto.
Mwenyewe unajua kachafua Abubakari Salum Sure Boy, kaingia Faridi Musa naye kafanya mchango kama unavyojua Festo Kalala Mayele mfalme wa Jangwani kafanya mambo yake, na kama unavyojua Aziz Ki mla miogo bonge la guu. Ukila miogo unakuwa na nguvu.
Wala miogo.
Ya, wala miogo tuna nguvu, na ndio maana unaweza kuona mchezaji kama Aziz Ki mpira ameupress kidogo umeingia chuma, kaita furaha Jangwani.
Kipa anajitafuta.
Kipa anajitafuta.
Afu kashuti ukiangalia kwa kawaida hivi.
Shuti la kawaida tu.
Lakini kipa anambwenga tu.
Kipa anaanya.
Unaona una lipi la kuambia sasa wachezaji?
Ndio nachowaambia mimi wachezaji waendelee na mentality ile ile. Mentality ile ile ya ushindi, kufocus katika ushindi. Na ndio maana hata game ya kesho na imani kubwa, game ya Jumapili na imani kubwa tutashinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga kama Yanga tuna mentality kubwa kwamba tuna mentality ya ushindi. Kama unavyojua timu yenye furaha ya ushindi inatamani kuendelea. Kwa kipindi cha kati Yanga tulikosa amani, tunajua maneno mara Nasreddine Nabi anaondoka nini. Bonge la kocha tunaelewa, lakini kutokana na matatizo kwa sasa hivi furaha imerudi kwa watu. Atakaa mbele ni kipondo. Ni kipondo.
Atakayesogea tu ameisha.
Ya, unakutana na ngumi ya Mandonga.
Mdomo wa mamba huu.
Ndo ije.
Ndumu ndo ige ile.
Ya.
Inakuja ile.
Ndo kama ile shida alopiga Aziz Ki ndo ije.
Ndo ige ile.
Mla miogo kakomaa kila sehemu.
Bana, poa poa mwanangu.
Sawa.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na Babu Kaju Salumu Abubakar Sure Boy, utamwambiaje ule master wa pasi ambaye aliwaonyesha wa Tunisia kwamba mchezo unachezwa hivi,
Yaani kwanza kabisa sio Sure Boy tu peke yake, mchezaji wote wa Yanga atakayemuona kubatika kuzungumza naye, kwanza nitafurahi, pia nitampa pongezi, pia nitamwambia aongeze juhudi kwa kile ambacho chokifanya.
Kwa namna ambavyo ametoa kimasomaso,
Kwa namna kwa masomaso. Unajua tumesemwa sana, tumetukanwa sana, umeona? Kwa hiyo hii ni furaha yetu sisi. Sawa, huzuni kwa wao, ile ni furaha yetu, na sisi furaha kwa na Yanga inaendelea. Yaani huu ni mwanzo tu, lakini furaha yanaendelea.
mambo yanaendelea. Bana, mimi nikushukuru sana mwanangu.
Nashukuru sana.
Nakutakia kila tutaonana baada ya timu kuwasili tuone hamu yake.
Yaani wewe nitafute unione mimi nitakapokuwa na timu iposhuka, nitafute unione. Nitakuwaje? Hapo sasa hivi nipo kawaida. Utaniona baadaye.
Kuna namna utakuwa ya utofauti kabisa.
Yaani nitakuwa utaniona. Yaani utonijua ndo yule nani Gaucho wa Kisarawe.
Mimi naisubiri mwanangu.
Haina shida baba.
Bana, Gaucho Kisarawe amesema kuna namna atakwepo na ataonekana pindi tu wananchi watakapotua hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, kutokea huko Tunisia walipokwenda kuwabugiza watu sebuleni kwao. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela.